Hapa nilikuwa naambiwa kuna halmashauri mojawapo waliomba mkopo wa milioni 800, wakakopeshwa milioni 400. Wakiwa hawajafanya jambo lolote kwenye milioni 400, wakaongezewa tena milioni 400. Lakini kumbukeni ndugu zangu wananchi, wapo watu ambao wana nia njema lakini hawapati mikopo hii. Lakini zaidi pia unakuta mamikopo makubwa makubwa yanaelekea kwenye kata chache chache, kata ambazo labda ndio mkuu wa mkoa anatoka, mkuu wa wilaya anatoka, meya anatoka, diwani anatoka. Tuitawanye mikopo hii ili iweze kuwa tiba na chachu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Bilioni karibu 40 sio bilioni chache. Na mnapochukua mikopo hii ndugu zangu, rejesheni. Sasa maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote, itakuwa ni ajabu sana watu hao wasiposhtakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo watu hawa waliochukua mikopo ya halmashauri isiyo na riba, jasho la Watanzania, wakakamatwe haraka. Wakakamatwe haraka, na wakurugenzi wote ndio wafanye mchakato wa kufungua kesi mahakamani, kwa sababu wao ndio wakopeshaji. Sasa itakuwa ni akili za kichaa kukopesha watu bila riba, halafu mtu anakuona wewe kama unafanya mazingaombwe. Nchi hii, hebu tujitahidi ndugu zangu, tusipende sana kuchezea uchumi wa taifa. Nchi imesema chukua bila riba. Kama unauona huu mkopo ni wa moto, nenda benki. Kule benki utaelekezwa, utapewa vitu vingi ambavyo naamini hautapokea huo mkopo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mtaongea na RPC immediately, yaani kwa Kiswahili ni haraka sana. Tuweke, tujaze watu polisi kule, alafu tuwapeleke mahakamani na tuwaambie kwamba mikopo hii inatakiwa ikanufaisha watu wengine, kwa sababu ukijipatia fedha ambazo umeambiwa urejeshe, hiyo ni kesi ya kujipatia utajiri na fedha kinyume na taratibu za sheria na Jamhuri ya Muungano. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wakuu wa wilaya wako hapa, naiagiza TAKUKURU. Nafahamu hapa nyuma kidogo TAKUKURU ilipewa challenge kwamba msifuatilie fuatilie vitu fulani fulani, naiagiza TAKUKURU kwamba ikaangalie viongozi na hasa pia wa ngazi kadhaa kadhaa wanaodanganya na kutapeli wafanyabiashara wadogo wadogo, wachukue mikopo mikubwa halafu wawanyang'anye hela wakafanye mambo yao mengine, na nitakapobaina kupata taarifa hiyo watakwenda jela, kwa sababu mikopo hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo la tatu, nimeona wale wenzetu pale wa uzalishaji wana nia njema, walikopeshwa milioni 200, walikopa milioni mpaka 15, baadaye wakakopesha karibu milioni 200. Lakini katika milioni 200, milioni 150 wakaenda kununua eneo, ikabaki milioni 50. Sasa utaratibu wa uwekezaji hapo unakuwa umekula hasara. Eneo utalinunua kwa kutumia faida unayoipata kwenye biashara. Eneo ukilinunua kwa kutumia mtaji utafilisika. Kwa niombe wale ma consultants wote mnaowasaidia wafanya biashara hawa kubuni biashara zao, wasifanye vitu ambavyo vitawakwamisha kurejesha mikopo. Peleka pesa kwenye mzunguko ili uweze kurejesha na wengine pia uweze kupata. Ukienda kununua ardhi, maana yake utaleta mkwamo kwenye urejeshaji na utarejesha fedha kidogo na baadaye mkopo huu utapotea. Sasa tukienda kwa namna hiyo tutakuwa hatujawasaidia. Kwa hilo ni agizo langu namba 3 kwamba lazima watu wapate mikopo. Jambo la nne, mikopo hii sio ya CCM peke yao. Mikopo hii ni ya Chadema, ni ya Kafu, ni ya TLP, ni ya Mkristo, ni ya Mkatoliki, lakini ni ya Mtanzania aliye chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mantiki hiyo, msiende kufanya ubaguzi mnapotoa mikopo kwa kuuliza itikadi za chama, kwa kuuliza imani ya dini, kwa kuuliza kabila lako, kwa kuuliza ukanda.
Mkatoe mikopo. Lakini leo hapa yuko mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yetu Gaddafi. Maana yake yeye shauku yake ni kuwaona vijana wanachemka vizuri wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi, wana access mikopo. Kwa hiyo viongozi wote wa vyama vya siasa, huu ndio muda wa kuunganisha kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwaeleza fursa zilipo na sio kuwafundisha kila siku tenga ngumi kamanda, tenga ngumi kamanda. Mwisho wa siku watafanya nini? Ngumi ya kweli ni pesa, sio hayo masuala mengineyo. Kwa hiyo viongozi, na hili namshauri tena kaka yangu Gaddafi kwamba awashauri viongozi wa vyama vya siasa tukae pamoja katika fursa hii, tuwaeleze wafanyabiashara wadogo wadogo wa access mikopo ambayo rais ameitoa kwa ajili yao. Juzi tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi umekwisha. Tulikuwa tuna siasa. Kwenye siasa kuna malumbano. Wapo watu wanashangaa, kwa nini watu wanapigana matusi? Kwa nini watu wanalumbana? Siasa ni kawaida, kama ilivyo kwenye mpira wa Yanga na Simba, sijui nani na nani. Kutukanana na kukejeliana ni kawaida. Mwingine anasema niko tayari kuachia mke wangu mumuoe wenyewe. Akifungwa anapiga magoti, nilikuwa natania, mniwe radhi mchukue mke wangu. Kwa siasa iko hivyo. Mkifunga kipindi cha siasa mnaanza uchumi sasa, kwa sababu siasa ya kweli inahitaji mtu aliyeshiba kwenye uchumi. Vinginevyo utakuja kupewa 2000 mbili, utauza nchi kwa sababu hauna uchumi imara. Hilo ni agizo langu namba 4, kwamba msibague watu katika kuwapatia mikopo. Jambo la tano, wakuu wa wilaya wako hapa na wakurugenzi na uongozi wa machinga mko hapa. Sasa machinga mmekwisha anza kufanya biashara zenu kiholela sana. Utaratibu wa kwanza mnaukiuka, mmekwisha anza sasa kila mara kupanga mavitu. Wakuu wa wilaya, hebu tukae pamoja na ninyi wa viongozi wa wafanyabiashara machinga, hatutaki kuona hilo. Jamani, mji huu ni mzuri, ni msafi, hatuwezi kuweka kila kitu kila mahala. Hii lazima muelewe vizuri sana. Nilikuwa nawatania wale wanaokaa kwenye zile nyumba za pale Magomeni, zile nyumba za magorofa zile. Zile nyumba za magorofa leo ukienda pale wanagombana, nani alipie umeme, nani alipie maji, wanagombana hela ya takataka. Sasa ukienda pale wamebeba ndoo, wamekatua maji, wamebeba ndoo, wanapeleka magorofani. Nikamwambia acheni ushamba nyie. Kama hapa huwezi kukaa, nenda kahamia pembezoni huko. Kwa sababu kila kitu kina sifa yake. Sifa gorofa inakuwa na lifti, huwezi kupanda juu kule. Sasa lifti ni umeme, lazima ulipe umeme. Mle ndani ni apartments, huwezi kuchimba shimo kwenye apartment la kumwaga takataka. Lazima uwe na jaba linalochukua gari kupeleka polini kwenda kutupa. Mle ndani kuna utaratibu. Sasa wewe unaleta ushamba mdogo mdogo wa pembezoni huko, unaleta kwenye magorofa yaliyojengwa mabilioni. Kwa hiyo lazima mjue mnapochagua kukaa mahali lazima utoe jasho. Sasa hii biashara ya kukaa kila mahali, wafanya biashara wenzangu, hapana. Juzi lile gorofa pale mmeliona limedondoka pale Kariakoo. Namna kupeleka fire, nyinyi ni mashahidi. Kupeleka mitambo pale ilimetulazimu tufunge ile mitaa karibu wiki nzima, tena na siku zingine. Kila mahali mtaa uingiliki, haupitiki. Tukigusa hapo, unajua sisi ndio CCM, sisi tunazungumzia biashara na utaratibu. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaelezana, tupange tena upya biashara zetu. Tukienda namna hiyo ndio mambo yatakuwa bam bam, ndio biashara zitakuwa safi. Halafu pia biashara hizi kila siku hatuwezi kuwa tumepanga vitu pale. Kuna maframe saizi yanajengwa Ubungo kule, wale wa China wamejenga kwa kusaidiana na serikali yetu ya Tanzania. Mkakodi, mmeshakuwa. Mnapokuwa mshukuru Mungu. Jamani, mmenielewa vizuri lakini au mnanisikiliza tu? Unajua shida yenu na nyinyi mnapenda wakati wote tu tunaeleza mambo mazuri mazuri. Alafu na nyinyi pia maafisa wasafirishaji, tuna mpango wa kuzuia muda sio mrefu Kupaki bodaboda kwenye eneo la Kariakoo. Eneo la bodaboda, eneo la Kariakoo tunataka tuzuie kabisa. Pikipiki, pakia mtu, ondoka, usipaki lile eneo la Kariakoo. Kwa nini? Tumegundua kwamba lile eneo pia la Kariakoo linahitaji kuwa na nafasi na nadhifu. Maafisa usafirishaji pale ndani tumegundua mabajaji, mapikipiki, mamikokoteni, matoroli. Sasa imekuwa ni chaka chaka, hata pakupita hapaeleweki. Kwa mkuu wa wilaya tutasaidiana tuweke utaratibu mzuri kule ndani, kusiwe parking tena, kwa sababu kabodaboda kamoja kakiwaka moto, nina uhakika majengo 9 tawaka moto. Kwa hiyo maafisa usafirishaji mkawe mabalozi kwamba tunakwenda kwenye utaratibu wa kisasa wa kidijitali wa hapa, lazima tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lazima mkubali tufanye siasa ngumu ngumu ili tujenge nchi yetu. Nafikiri nyinyi wafanyabiashara, nani Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, nafikiri ulienda Rwanda. Mlienda na machinga sio? Nani alienda Rwanda? Hebu simameni. Walienda Rwanda. Very good. Na kina Lusinde mlikwenda, si ndio? Hebu nielezeni ukweli, mlijifunza nini ambacho kwetu tunacho? Mkipita ule mji wa Kigali, kaeni tu. Jamani, hebu semeni ukweli. Ni msafi sio msafi? Spidi za bodaboda vipi? Ziko kama hapa? Unaweza ukanyongwa. Si ndio jamani? Biashara zimepangika. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Mimi wakuu wangu wa wilaya wanawaambia, ukienda kazini saa 7 wewe tu, na wakurugenzi wangu na madasi, ukienda saa 2 wewe tu. Lakini jifanye kwamba hauna baba wala mama wa kukuelekeza kitu. Jifanye hivyo. Jifanye kwamba wewe ndio wewe unajielekeza. Je, utajielekezaje? Kwa hiyo tusubiri kusimamiwa, tupange miji yetu hii vizuri. Lile janga la Kariakoo nyie mmeliona. Jengo moja tena la ghorofa 2 juu, tumetokwa jasho wacha kabisa. Jengo moja tena la ghorofa 2 juu, tumetokwa jasho wacha kabisa. Je, lingekuwa ni ghorofa 10 za kwenda juu? Je, angelikuwa majengo matatu yaliyoambatana, tungefanyaje? Hii ni ishara kwamba tuipange Kariakoo yetu, tupange maeneo nyeti ya kibiashara, tupange katika unadhifu, tubuni vitu vinavyoweza kuvutia. Kama ni parking za bodaboda, tuweke sheds nzuri zinavutia, ili hata wenzetu wakija waone kwamba kweli bodaboda anayeendesha Kariakoo au bodaboda anayeendesha Posta, tukimwangalia tu hivi taswira yake ni tofauti kabisa na anayeendesha Kinzudi, ni tofauti na anayeendesha Mwongozo, ni tofauti na anayeendesha Temeke, ni tofauti na anayeendesha Mbagala. Mbagala wacha aendeshe, anaweka kindala hivi, ananing'iniza kamguu. Lakini wewe hapa piga suti, piga fresh, ka jacket kazuri kama ulivyofanya namna hii, unaonekana wewe ni afisa msafirishaji safi na salama. Sio tu safi na salama. Kwa sababu yule wa Mbagala kuna muda ukimkodi lazima unamuuliza maswali. Hebu niangalie, unaangalia jicho lako na du, huyu jamaa hapa hapana. Hebu endesha pikipiki kidogo, unaona tu pale pale kabega kapandisha, unajua hata mwanangu naenda. Lakini ukifika hapa unampokea kamzigo, anakaa, vaa helmet yako, unaendesha kwa mwendo wa kistaarabu, anajua huyu ni afisa bodaboda wa jiji. Hata sisi wenzenu hapa Dar es Salaam, hawa wenzangu mimi wananijua vizuri hao. Mimi suti nimejifunza kuvaa juzi juzi tu. Kule pembezoni niko kuwa mkuu wa mkoa, kule tunazungumzia kilimo, mbolea, visungula vimekula sijui nini, ng'ombe wamekula wafugaji, mfugaji ameliwa na nguruwe, yani unazungumzia. Lakini Dar es Salaam unaambiwa Mheshimiwa Rais anatua airport chap chap, lazima unapiga kasuti katai, suti unanunua mpaka la milioni 2, ukikaa mpaka unanunua huku unalia. Lakini ndio hivyo sasa, lazima uwe smart, no way. Yaani suti ukikaa pale ndani mpaka unatamani ukaiuze tena angalau hela irudi, lakini ndio unaambiwa kesho kuna tukio lile.
Wanatupima usafi, tunasikia yule mkuu wa mkoa wa wapi yule sio smart kabisa. Hapana, yuko smart, lakini mambo anayo yaliyoko kule si mara huyu kaiba mwanamke kimiujiza, yani haieleweki. Ndio mambo ya kule. Sasa huwezi kuvaa tai kwenda kushughulika na muujiza. Lazima nao unatokea kama umevaa ilizi hivi ili angalau kutishatisha hivi. Baada ya kusema haya sasa niko tayari sasa kuzindua utaratibu huu pamoja na vile vitambulisho ili sasa ninyi mkaendelee kufanya biashara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwenda kusimamia 10% hii. Naomba nikufahamishe kwamba wakurugenzi wako ambao ndio wasaidizi wako pia wameshatoa elimu ya kutosha kwenye vikundi mbalimbali, kwenye kata zao, kwenye mitaa yao. Maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utakayoyatoa leo tunaenda kuanza kuyafanyia kazi sasa hivi. Mimi pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na madasi, tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa, wewe ukiwa mlezi wetu, kiongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi wasaidizi wako tunatambua namna unavyochapa kazi. Nimeongea na wewe saa 8 usiku wa leo, ulikuwa ukizingatia na kusisitiza masuala ya kazi. Nikafikiri utachelewa kuamka. Naongea na msaidizi wako saa 2, ananiambia uko kwenye mkutano. Tunakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia tutafanya kazi na wewe bega kwa bega, maana wewe hulali kwa ajili ya mkoa wako wa Dar es Salaam.
Kwanza tutaukabidhi dami cheki ya jiji la Dar es Salaam ambao wanatoa shilingi bilioni 14 na point. Naomba mkurugenzi wa jiji uje upokee hiyo sasa.
Sana sisi
Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bilioni 14.
tumeshikilia,
Hiyo ndiyo asilimia
heri tujiulize bila kudhania,
10 waliopata mkuu. Pata mkono pale, picha safi sana.
mambo gani muhimu tumezingatia.
Asante sana. Mkurugenzi, tunakushukuru sana. Anaonyesha jiji watatoa bilioni 14 na pointi zake. Makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa kupatie dami cheki ya Temeke. Mkurugenzi Temeke, afisa maendeleo Temeke, tafadhali aje kupokea kwa niaba ya mkurugenzi Temeke.
Moja tumeshika,
Karibu sana.
heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu
Haya, hao ni halmashauri ya manispaa Temeke, wao asilimia 10 yao ni bilioni 9.16. Pokea cheki hiyo, makofi mengi kwa Temeke. Asante sana. Basi amsha juu nasi tupate picha kidogo ya hicho kitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaofuata ni Kinondoni. Kinondoni tafadhali, mkurugenzi Kinondoni nimekuona, karibu. Asante sana Temeke, tunakushukuru sana. Kinondoni wao bilioni 9.16. Kinondoni asilimia 10 ya walichokusanya ni shilingi bilioni 9.16. Piga makofi mengi sana kwa Kinondoni. Asante sana mkurugenzi, anapokea dami cheki ile. Ubungo, naomba ije Ubungo sasa.
Kabla yeye kuanza
Karibu sana mwakilishi wa mkurugenzi Ubungo, karibu. Ubungo wao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asilimia 10 wanaochangia ni bilioni 4.22. Na yuko mwakilishi wa mkurugenzi ambaye anapokea dami cheki hiyo. Asante sana, makofi mengi sana kwa Ubungo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa dami cheki
Ambao wao asilimia 10 yao ni bilioni 3.22. Mkurugenzi halmashauri ya manispaa ya Kigamboni anapokea dami cheki hiyo. Makofi mengi sana tafadhali. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kabla hujarejea.